Kwingineko, Jaji Mkuu Martha Koome amesema kwamba idara ya mahakama itaendelea kulinda kwa vyovyote vile hatua kuu zilizopigwa kidemokrasia nchini kwa kutekeleza jukumu lake la ulinzi katika kuhudumia na kulinda katiba na kutodhulumiwa, ikikumbukwa historia ya utawala wa kimabavu nchini hapo awali. Katika hotuba yake kwa maseneta, Jaji Mkuu ameelezea kwamba mahakama imekuwa mstari wa mbele kulinda ugatuzi dhidi ya kuhujumiwa na itaendelea kufanya hivyo, kama tunavyoarifiwa naye Duncan Khaemba anayehudhuria vikao hivyo vya Seneti.
Jaji Mkuu Martha Koome kwa mara nyingine amekosa kukutana na wabunge ana kwa ana na kuwahutubia maseneta kupitia kanda ya video, sawa na alivyowakwepa wanachama wa bunge la taifa.
The Honorable Amason Kingi.
Katika ujumbe wake, mkuu wa idara ya mahakama ameeleza bayana kwamba koti zitaendelea kutekeleza wajibu wake kama walinzi wa katiba na kuhakikisha katiba inaheshimiwa.
Courts serve to defend fundamental elements of the constitutional order from being altered or destroyed. In such contexts, such as ours, with a history of authoritarian rule, which is also characteristic of many fragile African democracies, judicial review reinforces democratic governance.
Akizungumzia swala la ugatuzi, Koome anasema mahakama imesimama ngangari kulinda utawala huo, huku akisimulia baadhi ya maamuzi makuu hususan kupitia mahakama ya upeo.
In 2013, the Supreme Court gave an advisory opinion that the Senate has a clear role to play in processing of the Division of Revenue Bill.
Constitution charges the Senate with the responsibility of participating in the lawmaking function of Parliament by considering, debating, and approving bills concerning counties.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, ambaye pia alikosa kufika, alisisitiza kuhusu kuheshimu ugavi wa mamlaka na kuwahimiza maseneta walinde hadhi ya bunge wala sio kwa vibaraka wa serikali kuu. Hotuba yake ilisomwa na mwenyekiti wa tume ya malalamishi dhidi ya mawakili Caroline Saroni.
Members of one arm of government do not belong to the other arm of government.
Aliyekuwa spika wa seneti Ekwee Ethuro aliwataka maseneta kutoruhusu kulemewa na bunge la taifa, akisema kuwa wako kiwango kimoja kwa mjibu wa kifungu 94 cha katiba na ni vyema watumie fursa ya sasa, Spika Moses Wetangula akiwa bado mbichi mamlakani.
And remind him that he has been both in the National Assembly and in the Senate. So if there is an opportunity now to make things better, this is the time.
The CDF offends the division of functions between the national and county governments to allow a CDF, an instrumentality of the national government, to undertake functions devolved to the counties.
Kikao cha siku ya tatu cha ufahamisho kwa maseneta kimeangazia pakubwa mahusiano baina ya mihimili mbalimbali ya serikali. Swali ni je, bunge hili la nne la seneti litaweza kuruka viunzi ambavyo mabunge tangulizi yameshindwa? Duncan Khaemba, NTV, Naivasha.